الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا مطرودا. اللهم سهل لنا كل أمر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا في الدنيا والآخرة يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, ndugu Waislamu, sifa za ukamilifu bila shaka ni zake Allah jalla fi ula. Tunamwombea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rahma za ziada zimfikie yeye na watu nyumbani kwake na wote wale waliojitahidi kufuata mwendo wake, maelekezo yake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala pia tujalie na sisi katika wale waliojitahidi kushikamana na mafunzo yake na mwendo wake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine nazidi kuzitoa shukrani kwa ndugu zangu popote pale walipo wakitufuata na usikilizaji wao mzuri kwa darasa la siku ya leo. Alhamdulillah, naamini ya kwamba bila shaka, yani kama mlivyosikia ndugu Sheikh Omar, ya kwamba darasa la leo litakuwa katika mida ya dakika 30 ili tupukie insha Allah swala ya maghrib, na insha Allah akijalia wiki itakayokuja mida itakuwa ni vizuri, tutarudi katika ratiba yetu na katika ada yetu ya saa nzima. Ama kwa siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, nilipendelea kabisa niweze kufafanua na niweke wazi subhanallah, taratibu na uogaji wa janaba kwa matendo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana tunataka tuelekezane na tufunzane jinsi alivyokuwa akioga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ghusla aljanaba, yani kwa sababu utakapokuwa ukitekeleza ibada hii, kwa sababu ghuslu aljanabati biniyatin saliha wa biwajhi Allah subhanahu wa ta'ala ibada, yani kuoga kwako kwa janaba kwa sababu ni kutekeleza amri ya Allah, kama jinsi mtu anavyotekeleza sala, anavyotekeleza kutoa zaka. Kuoga kwako janaba, ndugu Muislam, ni kwamba unatekeleza amri ya nani? Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan kuoga kwako, kile kitendo cha kuoga peke yake ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo kitekeleze kwa njia ambayo aliyoitekeleza nayo au alivyotekeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi ya uogaji wa Bwana Mtume alaihi salatu wassalam tunautoa katika upokezi wa Bibi Aisha radhiyallahu anha. Yeye Bibi Aisha ndiye ambaye alihudhuria, na hadithi nyingine ilipokelewa pia na Ummu Salama. Hawa wawili katika wamama wa waaminifu, Aisha radhiyallahu anha wa Ummu Salama radhiyallahu anha, wote wawili hawa ni wake za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sikiliza, Bibi Aisha anatupa utaratibu na system au na njia ambayo alikuwa akiitumia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi alipokuwa akioga nini, akioga janaba. Jambo la kwanza, ndugu Muislamu, tunasema alikuwa akiosha mikono yake mara tatu, ya viganja vyake vile Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiviosha mara tatu. Bimaana utakapokuwa umeingia bafuni, mfano unafungua maji, hakikisha kwamba mikono yako miwili unaiosha mara tatu, vile vile kama jinsi unavyotaka kutawadha, mwanzoni kutawadha kabisa, unaposema bismillah na unaanza kuosha mikono yako. Hili ilikuwa ndiyo taratibu au chanzo cha kuoga janaba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni mapokezi sahihi kutoka katika hadithi iliyopokelewa na Bibi Aisha, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo taratibu ya kwanza au ratiba ya kwanza ambayo wewe lazima ushikamane nayo unapoingia bafuni kuanza kuoga janaba, lazima kama tulivyosema kabla hapo tulizungumzia masuala ya nia. Naamini darasa la nia litoka njiani, lazima uweke nia ya kwamba unaingia kuoga nini? Janaba. Kama ni kuoga Ijumaa, lazima uweke nia ile kama kawaida. Baada ya kuwa umenuia, Na katika ibadati zote ambazo tunazozitenda lazima tuwe tunatanguliza nini? Nia. Lakini hapa ninazungumzia utaratibu wa mtu tayari ameshanuia kuoga janaba na yuko bafuni au yuko chooni, sasa anataka aoge. Jambo la kwanza kama nilivyosema, ndugu zangu Waislamu, lazima uhakikishe kwamba mikono yako miwili unaiosha, na hasatan katika wale ambao wanaooga maji yaliyokuwa katika ndoo. Ukioga katika maji ya dusha hamna wasiwasi, ni maji yanateremka yako juu, hata hapo unalazimika kufanya nini? Kuosha mikono yako miwili. Lakini sana sana katika wale ambao wanatumia maji, subhanallah, sana sana ndugu zetu ambao wanatumia ndoo, watu kama hao hawaruhusiwi kuweka mikono yao ndani ya yale maji ambayo katika ndoo, alafu wanaosha mikono yao. Kawaida lazima atafute kikombe au kitu cha kuzoa yale maji ili aoshe mikono yake nje ya yale maji, kwa sababu yale maji ni masafi, na yeye akiweka mikono yake ndani atakuwa ameyachafua, kwa sababu yeye hana nini? Hana udhi, yuko katika hali ya janaba. Kwa hiyo tumia kikombe, ndugu Muislamu, kama utakuwa unaoga katika maji ya nini? Maji ya ndoo. Kama ni maji ya kwenye dush, basi hamna wasiwasi, moja kwa moja uko sawa. Lakini pamoja na hayo, tanguliza suna hiyo na utekelezaji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuoga kwake aljanaba. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo mara tatu unaoga mikono yako. Jambo la pili ambalo unalazimika kufanya, tunazungumzia mambo masita yaweke kichwani, tutayazungumzia. Ama jambo la pili ambalo unalazimika kutenda na unalazimika kulifuata kwa sababu ni katika sunna na ni katika matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa akiingia bafuni kuoga janaba alikuwa akifanyaje? Kisha anaosha sehemu yake ya siri, yani bimaana baada ya kuosha mikono yako na kuitahirisha na kuifanya misafi, moja kwa moja unaosha sehemu yako ya siri mahala ambapo labda maji ya uzazi yametokea, kama ni mtu atakuwa ameonana na mke wake kiibada au atakuwa amejiotea katika usingizi, lazima ile sehemu upasafishe, upaoshe vizuri. Na kama ni mwanamama ambaye labda katika njia au nyingine, yuko katika nifasi au katika hali yake ya mwezi, anataka kuoga janaba, lazima ahakikishe ya kwamba sehemu hii ameiosha kabla ya kuoga nini, ya kuoga janaba. Nadhani hilo ndugu zangu Waislamu liko wazi, wala halihitaji sharh ndefu sana. Kwa hiyo jambo la kwanza unaosha mikono yako, yaani viganja vyako mara tatu. Jambo la pili, sehemu yako ya siri, wewe mwana au ni wewe baba au mama, sehemu hizo lazima zioshwe kama ilivyokuwa katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, unapita unatawaza moja kwa moja, unatawaza. Na Mtume alikuwa baada ya taratibu mbili hizo, baada ya kutekeleza mambo haya mawili, alikuwa moja kwa moja anatawaza kama jinsi anavyotawaza akitaka kuingia kwenye swala, ila hafanyi jambo moja peke yake, hatawazi miguu, bali anatawaza kama kawaida, lakini miguu haoshi miguu, kwa sababu tunaelewa sisi wote tunapotawadha asili lazima ufanye nini? Uoshe na miguu. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haoshi miguu wakati anapotawadha, pamoja na kuwa anatawadha sambamba kabisa sawa sawa kama mtu ambaye anayetaka kusali vile vile bila kasoro, anatawadha, ila miguu yake haioshi. Baada ya hapo, jambo la nne, ndugu Waislamu, baada ya kuwa ameshafanya hivyo, anachukua maji sasa, au kama ni kwenye dushi, ni kwamba anachukua maji anajimiminia katika mwili wake mzima, akianza kwenye kichwa kwanza. Lazima uanze kichwa, na unapojimiminia maji kwenye kichwa, hakikisha ya kwamba maji hayo yamefika kwenye ngozi ya kichwa. Tuko wote ndugu Waislamu, na ndio maana tutakuja kuzungumzia utofauti wa uogaji wa mwanaume na mwanamke. Lakini katika hili bado na mwanamke tunashirikiana naye kama wanaume katika kuoga, ya bimaana uogaji wa utaratibu wa mwanaume kuoga Huyu utaratibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitenda, pia na wewe kama mwanamama unaomba kuutekeleza, ila mna tofauti kidogo, nitakuja kuizungumzia inshallah dakika ya mwisho, yani wakati mwanamke sasa anapooga. Kwa Waislamu. Naam. Kwa hiyo hiyo ni namba ngapi? Hiyo ni namba 4. Unapojimwagia maji kwanza kichwani anza, alafu mwanaume pia na mwanamke hakikisha vidole vyako vimefika kwenye ngozi ya kichwa. Yaani kwa sababu gani? Kwa sababu unaweza kuwa kuna nywele nyingi, kuna uwezekano utakapokuwa unaoga ukijimwagia mwagia maji au ukajimiminia maji kichwani, maji yasifiki kwenye nini? Kwenye asili ya ngozi yako ya kichwani. Kwa hiyo hakikisha vizuri sana kwamba maji yamefika kwenye ngozi. Alhamdulillah, hatimaye watu wenye kuwa na vipara vipara kila mara au watu wenye kuwa wananyoa nywele zao kila mara, hao bila shaka wana wasiwasi, kwa sababu moja kwa moja watakapooga yale maji yanafika mpaka kwenye ngozi ya nini? Ya kichwa. Lakini kwa wale ambao wana utaratibu wa kutunza au wa kuweka nywele zikawa nyingi, basi hao wanaombwa kuwa makini sana na kuwa tahadhari, ili uogaji wao wa janaba ukamilike. Wanalazimika baada ya kujimwagia maji, wanalazimika kichwani, yani wanalazimika kutumia vidole vyao ili wahakikishe maji yamefika hadi kwenye ngozi ya kichwa. Hayo ni matendo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ama jambo la tano, baada ya kutenda hilo, ni kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa sasa anajimwagia maji mwili wake mzima, hakikisha ya kwamba kama jinsi tulivyosema kwamba kuoga ni kuhakikisha na kuthibitisha ya kwamba maji yamefika kila sehemu katika nini? Katika mwili wako. Kama utaoga maji hayakufika katika kiwiliwili chako kizima, basi janaba yako au uogaji wako wa janaba haujakamilika. Tukuweke ndugu Waislamu. Kwa hiyo ili uoge na uogaji wako huyo usomwe na uthibitishwe kielimu na kisheria na kifiqhi ya kwamba umeoga uogaji wa janaba, lazima uhakikishe ya kwamba maji yamefika sehemu zote katika mwili wako. Baada ya hapo panakuja jambo la mwisho ambalo mara nyingi sana sisi kama Waislamu tunautata nalo. Jambo hili linagawanyika sehemu mbili. Mtu anauliza, je, hilo la sita limegawanyika sehemu mbili, nataka ulifuate vizuri. Hamna ubaya wowote, na narudi ndani, hamna ubaya wowote kama utakapokuwa ukioga janaba utumie kitu nyumbani tunaita kinyuko. Sio tufahamu kinyuko. Kama utatumia kinyuko baada ya kuthibitisha uogaji wako wa janaba, kinyuko hicho hakina ubaya wowote, unaweza kutumia. Na kama utatumia sabuni, hamna ubaya wowote, uogaji wako wa janaba uko pale pale. Na hasatan kwa kumalizia, baada ya kuwa umeoga janaba alafu ukachukua yani esime kitambaa chochote ukajipangusha yale maji ambayo yamekuruhanisha, pia hamna ubaya wowote. Lakini sasa hapa ndipo tutafikia mwisho mambo masita ambayo hakikisha utakapooga umeyakamilisha. Narudi tena, hakikisha utakapooga umefanya nini? Umekamilisha. Huyo ni uogaji wa mwanaume kunako janaba, katika hadithi iliyopokelewa na mama yetu Aisha, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake. Katika hadithi ya Ummu Salama, na ndugu Waislamu, katika hadithi ya Ummu Salama anasema ya kwamba alikuwa yeye Ummu Salama kadhalika na bibi Aisha, wote wawili hawa wanazungumzia haya kwa sababu wameyashuhudia ana kwa ana na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bibi Aisha alikuwa akioga na Bwana Mtume alaihi salatu wassalam katika maji yaliyokuwa katika ndoo moja. Waislamu tuko yani Mtume alaihi salatu wassalam Na mkewe Bibi Aisha radhiallahu anha walikuwa wakioga pamoja katika ndoo moja. Alaykum salaam. Na hadi ilifikia Bibi Aisha anasema, na tulikuwa mimi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukioga pamoja, ni kwamba tunazoazoa maji, kila mmoja anajaribu kuzoa maji mengi, alafu mpaka Bibi Aisha anasema nikawa namwambia Mtume, sasa niachie usimalizie. Unaona mapenzi yao ndugu Muislamu? Yaani Bibi Aisha anambia sasa umeshatumia mengi, niachie mimi hivyo kwangu. Kama zamani tulikuwa wadogo tukila tunasema tumwachia mtoto mdogo. Na kama mkimwachia inaonekana nyinyi wachoyo. Si kweli? Kwa sababu ni mdogo, labda mnamwachia mnofu au mnamwachia labda hata toni mbili tatu za ugali. Kwa hiyo Bibi Aisha kuonesha tabia nzuri aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakipapuana maji katika kuoga pamoja, mpaka Bibi Aisha anambia niachie, mtu anambia niachie, niachie. Subhanallah. Na mke na mume kuoga ni sunna, pasije mtu akakuzulia balaa eti mnafanya makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi iliyokuwa wazi ya kwamba wamelaaniwa watu wenye kuoga, mwanaume anayeoga na mwanaume mwenzake na mwanamke anayeoga na mwanamke mwenzake. Kwa ndugu Waislamu, na ili masuala haya yawe wazi, hata mtu akiwa na wake wawili asilete habari mpya akasema ya kwamba nidhani wote wawili ni wake zangu, naweza nikaoga nao. Hapana, hilo halijathibitishwa katika life ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa Waislamu? Haya, hivi sasa nataka nikuoneshe utofauti mdogo tu baina ya uogaji wa mwanaume na uogaji wa mwanamke. Kama tulivyosema, mwanaume anaoga kama jinsi Bibi Aisha anatuhadithia katika hadithi, na kadhalika Ummu Salama. Lakini yeye kabla sijaweka utofauti ya uogaji wa mwanaume na mwanamke, tusikilize na mapokezi ya Bibi Ummu Salama, anatuambia ilikuwaje na vipi alikuwa akioga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mna utofauti baina ya upokezi wa Ummu Salama na upokezi wa mama yetu Aisha, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao wote wawili. Ummu Salama anasema baada ya ule utaratibu wote ambao Aisha radhiallahu anha amesema ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kujimwagia maji kichwani na kuhakikisha kwamba vidole vyake vinagusagusa katika kichwa ili ahakikishe kwamba maji yamefika, na hususan hata ile mtu ambaye ana mandevu mengi lazima pia ahakikishe kwamba maji yanafika kwenye mandevu ndani kabisa. Ummu Salama anasema baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kutekeleza hayo, ni kwamba alikuwa akianza kuoga, anaanza kuogea upande wake wa kulia, bimaana anaanza kusafisha upande wa kulia. Tuko Waislamu? Yani baada ya kuwa Mtume kajimwagia maji kichwani, moja kwa moja Ummu Salama katika upokezi wake anasema Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa moja kwa moja anaanza kuoga katika upande wake wa kulia mara tatu, akimaliza anapita kadhalika anaosha upande wake wa kushoto, na baada ya kuosha upande wake wa kushoto, alafu papo hapo ndipo anapojimwagia maji au anajimiminia maji mwili wake katika mwili wake mzima au wote. Kwa hiyo hii, ndugu yangu Muislamu, ni sambamba kama wewe utaoga kwenye dushi alafu ukafungua maji ukahakikisha kwamba maji yanaingia kichwani vizuri, ukafikisha na vidole vyako, alafu maji yakakumwagikia katika kiwiliwili chako chote, basi uko safi. Sio sharti ufanye nini, uoshe upande wa kulia au uoshe upande wa kushoto, kwa sababu yale maji yatakuja kuenea mwili mzima na kufika pande zote za mwili mzima. Hapo utakuwa umetumia hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha. Na kama utakuwa unaogea katika ndoo, basi mna tabu, unaweza ukaosha upande mmoja kulia, alafu baada ya kumaliza mara tatu huo upande ukaosha na upande wako kushoto mara tatu, alafu baada ya hapo ukajimwagia maji katika kiwiliwili chako kizima. Na ikiwa utaenda baharini ukadumbukia baharini wewe wote, ukitoka baharini kama utakuwa umenuia kuoga janaba, Basi uko fiti, yani uko safi, uko vizuri, hauna tatizo lolote. Sharti tuhakikishe kwamba mizali umeingia katika bahari, hakikisha maji yamefika katika nini? Katika asili ya nywele. Na kama una upana kama nilisema, hamna tabu hapo, uhakika upo. Upande sasa wa kina mama tofauti na uogaji wao na uogaji na wakina baba ni huyu mambo mawili. Kina mama kuna limoja hawalazimiki kulifanya na kuna lingine wanalazimika kulifanya. Nitakwambia ni mfano. Kina mama anaweza kwenda kuoga janaba hali ya kuwa amesuka, sawa, au amesuka vidogo vidogo au amesuka vikubwa vikubwa, na hapa ninakusudia nywele za asili. Chukua Uislamu, nywele za asili, yani sijui kuna vitaa katika, yani amefundika fundika, vifundo vifundo, yani inaweza kuwa ni vifundo vitatu, vifundo vinne, vitano, itakavyokuwa vyovyote. Mwanamama atakapokwenda kuoga janaba halazimiki kufundua vile vifungo amefunga, au halazimiki katika lugha ya nyumbani kubomoa zile nywele zake kote. Halazimiki kufanya nini? Kubomoa nywele zake ambazo amesuka, ila anaombwa kuhakikisha ya kwamba maji angalao yameingia ndani. Na hii ni hadithi ya Bibi Aisha, radhi za Allah ziwe juu lake. Kwa hiyo mwanaume yeye haruhusiwi kufanya nini? Mwanaume yeye hatasuka. Pamoja na kuwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walikuwa wanafunga fundo, yani fungo fulani katika nywele zao, sawa. Lakini siku zetu hizo ukifanya hivi inaonekana wewe unafanya maajabu, sio? Kwa hiyo katika siku zetu mithali jambo hilo ni katika fitna watu hauruhusi kufanya, ni bora uliache. Abu Bakr Siddiq alikuwa anapaka mtu mwenye kushuka, yani kwa sababu nywele zake zilikuwa nyingi, kwa hiyo alikuwa anazikusanya pamoja, anafunga kama yani anasuka katika hali ya kutaka kupata wepesi fulani wakati anafanya harakati zake za kimaisha. Hilo la kwanza upande wa kina mama. Kwa hiyo si lazima wabomoe nywele zao kama watakuwa wamefundika, na kama itabidi watakapokuwa wanaoga wahakikishe ataangalau maji, na hiyo inamaanisha kwamba watajimwagia maji mengi kichwani ili wahakikishe maji yamefika wapi? Kichwani. Mwenyezi Mungu amemlani bibi harusi ambaye anayelala na mume wake siku ya harusi yao, alafu kwa sababu kuna reception anasema ya kwamba sintooga kichwani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema nikioga kichwani vitaitwa vile vigudi vitatoka au vitaharibika, kwa sababu kuna zile tunaita ni ndoa za Kiislamu. Anakuwa amefaa vizuri nywele zake, labda ameenda saloni huko wamemfanya vizuri, alafu anarudi anakuwa na maandalizi ya inaitwa reception ile ya samdi, kwa sababu mara nyingi tumechukua kwamba Ijumaa ndio harusi ya dini, alafu samdi sijui kama ndio harusi ya kidunia. Allah tusamehe, Allah tusamehe katika hilo ndugu Waislamu. Unamkuta mwanamama amelaa ni Ijumaa kafunga ndoa, sio ameshakuwa halali kwa mume wake. Usiku hiyo wameonana kiibada kawaida, na mke anafanya nini? Anaoga janaba. Shekh, utasali vipi? Allahumma kama hauko min almusalliyat au min almusallina, ya kwamba hiyo siku umejipatia break kabisa ya kutokusali, almradi tu harusi hiyo samdi ipite vizuri, lakini mimi sioni kuswali. Shekhe, dada yangu, ukimwacha mke wako fanye hivyo, tambua tamaman ya kwamba hata ndoa yenu hiyo haina baraka. Katika usiku wa kwanza, na sisi tunafahamu kwamba mtu akioa mpaka nusu ya dini, kweli si kweli? Sasa wewe nusu ya dini hiyo unaididimiza shekhe, subhanallah, unatoa tena fatwa, na mimi nimeweka vigudi, nimetengeneza nywele kwa muda wa masaa mawili, alafu niingie maji, eti tena nihakikishe maji yameoanisha nywele zangu? Mustahilun, yani haiwezekani. Sasa naambia Muislamu, kweli unaitika, yani wewe uolewe Muislamu kama mtoto ambia azawaju nusu au shatru din, yani ndoa ni nusu ya dini, alafu wewe siku kufuatia usali. Sasa hiyo nusu ya dini kwa sio laana hizo, mzee Muislamu, sio laana. Kwa hiyo makini sana mzee Muislamu. Muislamu lazima aoge, awe ni mwanaume au mwanamke, kwa sababu ni amri ya nani? Ni amri ya Allah jalla fi ula.
Wewe hauna ndani wala sikwambii laana, sijui tizama mme wangu hamna cha nini wala nini. Tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tujalie katika kutekeleza amri yake insha Allah. Huo ni upande wa kina mama, ni pendeleo na wake. Ama na pili, upande wa kina mama, kutokana na hadithi ya mwanamke mmoja anaitwa Asma binti Zaid, alimjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nitaoga vipi janaba? Mtume akamhadithia, utaoga kadha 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 kadha. Mtume akasikia mwisho akamwambia, na maji utakayooga nayo, sikiliza vizuri, na maji utakayooga nayo zidisha manukato ndani yake, yani zidisha kakitu kama karehe nzuri, alafu paka sehemu ambapo damu zimetoka, ili yale manukato na ile rehe nzuri ije kutoa ile harufu mbaya ambayo ilikuwa kwenye sehemu. Wasiamtukote mpaka Bibi Aisha akashangaa akasema, Allah Allah, wanawake wa Kiansari Allah warehemu na awazidishie elimu, walikuwa hawasikii aibu kuuliza masuala ya dini. Walikuwa wafanya nini? Hawasikii aibu. Mpaka yule mwanamke ambaye Mtume, sasa hayo manukato nitayaweka wapi? Mtume akasikia haya kumwambia, akamwambia watu pale pale, wapi? Hapo ndipo Bibi Aisha radhiallahu anha akamvuta yule mwanamama akamwambia, Mtume alayhi salatu wassalam anakusudia utakapokuwa umemaliza kuoga, basi chukua manukato kidogo, alafu pakia ile sehemu, ili uhakikishe kwamba ile rehe ambayo sio nzuri ilikuwepo kwa muda wa siku 5, 6, 7 imeondoka kabisa, na iwe ni sehemu ya raha baina yako na mume wako. Hayo ni maelekezo nani? Ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah tujalie katika hao ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo bila shaka naona dakika 30 zimekamilika, na mimi sintokuwa na mengi sana zaidi, bali nitakomea hapo nikiwa na imani na nikiwa na uaminifu ya kwamba tumefaidika katika uogaji wa jinsi alivyokuwa akioga kiongozi wetu na mwalimu wetu na mwonyeshaji wetu wa njia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kutokana na muda ambayo tulikuwa tumeagiana na tumepana, insha Allah, naamini nimefikia mwisho wa darasa la siku leo, na nitaomba udhuru insha Allah pasiwepo maswali au maulizo ili tuweze kuingia katika harakati za kutekeleza ibada ya salatul maghrib. Kwa hiyo Sheikh wangu Sheikh Omar, nadhani nitakuwa nimekomea kwa siku ya leo. Wa khairul kalami ma qalla wa dalla insha Allah. Naamini wasikilizaji bila shaka tumefaidika, na kwa kweli kama kina mama au kina baba watakuwa na ulizo lolote kuhusiana na darasa la siku leo, kwa sababu mlango wa maulizo haupo, nitapendelea insha Allah aidha wakutumie maulizo yao, wa ila wanaweza wakanitumia insha Allah kama utatumia namba zangu, na sio kama watu waweza kufanya hivyo basi insha Allah ana kwa ana na sio kwa sikio, insha Allah wiki ijayo tutaelekezana insha Allah, na tutafungua mlango labda wa maulizo yoyote katika wale ambao watakuwa hawakujaliwa kupata nafasi.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo Sheikh Umar, mike nitarudisha kwako kwa mara nyingine labda insha Allah katika hali ya kuweza kuagana, na alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam Sheikh Umar.
Naam, barakallahu fika. Naam Sheikh, shukran. Kwa hiyo tumefaidika kabisa darasa hili. Sadaqta, yani umesema kwamba maneno mazuri ni yale machache na yenye kufaidisha. Kwa kweli tunashukuru sana, na insha Allah nafikiri kwa wale ambao kwamba labda walijumuika nasi baadaye kidogo, ni kwamba Jumapili, Jumamosi ijayo ndio tutakuwa inshallah mida yetu ya kawaida kuanzia saa 12 hadi atakapomaliza shekhe darasa lake la fiqhi sunna.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inshallah tukomee hapa na tukutane tena hiyo wiki ijayo Jumamosi saa 12 jioni kwa majira ya upande wa Canada na pia na East Coast ya Marekani inshallah.
Insha Allah. Barakallahu fikum.
Jazakumullah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.